Akusaidie. Wewe ukishakuwa umeokoka, wewe sio wa kawaida, wewe ni kiumbe kipya. You are united with Christ. Yaani haki zote ambazo Mungu anaziachilia kwa Yesu Kristo automatically zinakuja kwako kwa sababu ya unity na wewe na Yesu Kristo, kwa sababu ya muunganiko wako na Yesu Kristo. Una uzima wa milele kwa sababu ya muunganiko wa huyo aliye na uzima wa milele na wewe. Bwana asifiwe. Huyu Yesu anaitwa kichwa cha kanisa. Kanisa lake ni mwili. Kwa hiyo nguvu za kanisa ziko kwenye kichwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni ombi nimesema, lengo Mungu anataka tuone umuhimu wa kanisa katika maisha yetu ya kuenenda kama vile Mungu anavyoiona. Twende kuangalia vile ambavyo Mungu anaguswa, anaelekeza tangu Agano la Kale hata Agano Jipya, itupasavyo kuliheshimu kanisa lake na kuishi maisha matakatifu, sio maisha ya kujichanganya. Leo kwa mtu wa Mungu nje hapo, wewe mtu ambaye watu wakikuangalia wanakushangaa, maana kweli umesema okoka, lakini unayofanya ni ya kutisha. Bwana asifiwe. Usiwe mmoja wapo ndani ya kanisa la Mungu. Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu ni wote duniani kote, wote waliomkiri Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha ni kanisa la Mungu. Changia kwa makofi. Universality hiyo itoshe tu kukuonyesha jinsi ambavyo Mungu anajivunia kanisa duniani kote na kanisa lake. Twende kusoma vile ambavyo Mungu anawaasa wana wa Israeli juu ya wapasavyo kuenenda katika nyumba yake, kama tulivyosoma katika kitabu cha Ezra, in the book of Ezra chapter 7. Ezra mlango wa 7 mstari wa kwanza mpaka 12. Ezra, Joel, mwinjilisti mzee wa kanisa, tusomee kitabu cha Ezra.
Kitabu cha Ezra sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 12, nitasoma kwa jina la Yesu. Ikawa baada ya mambo hayo, wakati wa kutawala kwake Artashasta mfalme wa Uajemi, Ezra mwana wa Seraya mwana wa Azaria mwana wa Hilkia mwana wa Shalumu mwana wa Sadoki mwana wa Ahitubu mwana wa Amaria mwana wa Azaria mwana wa
Ezra, Joel, Ezra 7. Okay. Hebu soma 25 mpaka 24 mpaka 25.
Kitabu cha Ezra sura 7 mstari wa 24 hadi 27, nasoma kwa jina la Yesu. Tena twaarifu ya kuwa katika habari ya makuhani na Walawi na waimbaji na mabawabu na Wanethini au
I'm sorry. Actually, hiyo itakuja baadaye. Nitaka tusome Yeremia 7, Yeremia 7. Yeremia 7 mahali ambapo Mungu anaielezea nyumba yake ipasavyo kuwa nyumba ya watu kuenenda katika usafi bila kujichanganya na maovu yote. Halafu tutaangalia vile ambavyo Mungu amesema hivyo katika Agano Jipya wakati tunaangalia sifa za viongozi katika waraka wa Petro kwa Timotheo. It should be Jeremiah chapter 7. Jeremiah chapter 7 verses 1 to 11.
Yeremia sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 12, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili, Ukisema, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi: tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha hekalu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Msitumainie maneno ya uongo mkisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndiyo haya. Maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake, kama hamwonei mgeni wala yatima wala mjane wala kumwaga damu isiyo na hatia mahali hapa, wala kuifuata miungu mingine kwa hasara yenu wenyewe, ndipo nitakapowakalisha mahali hapa katika nchi hii niliyowapa baba zenu tokea zamani hata milele. Angalieni, mnamtumainia maneno ya uongo yasiyoweza kufaidia. Je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kumfukiza Baali uvumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamkuijua? Kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii iitwayo kwa jina langu na kusema, tumepona, ili mpate kufanya machukizo haya yote? Je, nyumba hii iitwayo kwa jina langu imekuwa pango la wanyang'anyi machoni penu? Angalieni, mimi naam, mimi nimeliona jambo hili, asema Bwana.
Baba yetu Mungu wa rehema, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mtakatifu, nasi kama wageni wapitaji hapa duniani watutaka tuwe watakatifu kama ulivyo. Mungu unayependezwa na watoto wako kujitenga na uovu tangu agano la kale. Baba, tunakuona unavyoagiza watu wako wajitenge na uovu. Tusaidie Bwana, tukiwa katika nyumba yako tuenende vile unavyotuagiza, maana hii nyumba yako ya sala iliyoitwa kwa jina lako. Tusaidie kutambua unavyojivunia nyumba yako Bwana. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Tunaona vile ambavyo katika agano la kale nyumba ya Mungu ambayo ni hekalu, anasema imeitwa kwa jina lake. Nilitaka uunderstand ule umuhimu wa Mungu kuliona kanisa kuiita kwa jina lake. Bwana asifiwe. Wewe uliopo hapa, uwe kiongozi usiwe kiongozi, ukiwa na nyumba ya Mungu, ishi maisha yanayompendeza Mungu, maisha matakatifu kwa msaada wa Mungu. Bwana asifiwe. Anasema katika Isaya pia 57, nyumba yake sio pango la wanyang'anyi. Isaya 56 mstari wa 7, nyumba ya Mungu ni nyumba ya sala. It's a house of prayer. It's a house of prayer, kwa sababu Mungu ndiye aliye na majibu ya watu wote waliomtumainia katika dhiki zao. Wakienda katika nyumba yake ya sala, Mungu atakutana na vilio vyao. Isaya 56:7.
Kitabu cha Isaya sura ya 56 mstari wa 7, nitasoma kwa jina la Yesu. Nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote.
Nyumba yake Mungu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Hata Yesu alipokuta wamejaza vitu wanauza katika ua ya mataifa, ndio nataka pia ulielewe, maana watu wanakimbilia tu kusema Mungu, Yesu alisema nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini uelewe alizungumzia akiangalia katika context ipi. Yesu Kristo alipokuta katika hekalu la Mungu, na hekalu linalozungumzwa la Yesu Kristo ni Ni nyumba ya sala, kwa sababu ile eneo la watu wa mataifa, Bwana asifiwe, lile eneo ambalo watu wa mataifa walikuwa wanatakiwa kulitumia kwa kuabudia, kulitumia kwa maombi, lilikuwa limenyang'anywa sana wafanya biashara hawa. Biashara inafanyika, watu wa mataifa hawana sehemu ya kufanyia maombi, ya kumwabudia Mungu. Mshangie kama mnanielewa. Ndio maana huyu Mungu anaifanya nyumba yake ya biashara imeitwa kwa jina lake, anataka itumiwe kwa maombi. Bwana asifiwe. But you should understand exactly eneo lipi lililokuwa limezungumziwa na kulengwa. It's not the entire temple. Haikuwa hekalu lote ambalo Wanaisraeli walikuwa wanafanyia hiyo, ni ile ule ukumbi wa nje baada ya mlango mzuri ulikuweka sasa ukuta unaolizunguka lile jengo la Mungu, ile nyumba ya Mungu. Sasa pale katikati, kati ya mlango mzuri na ukuta wa nje, watu wa mataifa ndio pale walipokuwa wanatumia. Hapo ndipo Yesu sasa aliona kwamba watu wa mataifa wanashindwa kuomba, wanashindwa kumwabudu Mungu. Lakini Mungu aliposikia maombi ya Mfalme Sulemani, jinsi aliomba na kuikabidhi nyumba ile, nyumba ya Mungu iliyoitwa kwa jina lake. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 12, nyumba ya Mungu anaita nyumba ya dhabihu. Tusome pale, nataka uelewe zinapotolewa dhabihu mahali hapa ni mahali sahihi. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:12.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 12, nitasoma kwa jina la Yesu. Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu.
Amen. Ameichagulia Mungu nyumba yake iliyoitwa kwa jina lake, ambalo ni kanisa, kama Paulo anavyoeleza vizuri anapomweleza Timotheo, nyumba ya Mungu au ni kanisa la Mungu aliye hai, pale ambapo Mungu amelichagulia kwa ajili ya kutoa dhabihu, lakini kila anaingia pale yampasa aende katika namna impasayo kwenda, kama tunavyoona sasa Paulo akishazieleza sifa za viongozi ambazo ndio hizo ambazo tunahitaji hata kwa viongozi wa idara, iwe ni WWR, iwe ni CGM, iwe ni wainjilisti, wote yapasa wawe na sifa hizo, maana kanisa la Mungu ni familia ya Mungu, inahitaji kulishwa kwa neno la Mungu. Kanisa la Mungu ni familia ya Mungu, inahitaji kwenda kwa utaratibu. Tupate watu ambao hayo makundi watasimamia kwa nidhamu ya kwamba jambo wakipanga kulifanya, tupate viongozi ambao hilo jambo watalisimamia, litafanya na uwezo huo. Bwana asifiwe. Mahali ambapo watu watakuwa wanajenga huduma zao, mahali ambapo kanisa itaongezeka. Tusome waraka wa kwanza wa Petro kumalizia kwa Timotheo mlango wa 3 mstari wa 15.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15, tutasoma kwa jina la Yesu. Lakini nikikawia upate kujua jinsi.
Anza mstari wa 14 ili tupate the whole story. 3 14 15.
Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 14 na wa 15, tutasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kuandikia hayo nikitarajia kuja kwako hivi karibu, lakini nikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
Amen. Paulo analielezea kanisa la Mungu ambayo ni nyumba ya Mungu, kwamba Timotheo kama mchungaji, kama mwangalizi, angalie atakapoenenda katika nyumba ile ili awe mfano mzuri. Na ndivyo tunawategemea viongozi wa vikundi vyote. Mbele ya vikundi vile, angalieni unavyoenenda, wale wanaoongoza waweze kujifunza kitu kutoka kwako, kwa sababu Paulo anamweleza hayo akiwa Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo mlango wa 3 mstari wa kwanza. Hizo ni sifa ambazo bado tunazihitaji kwa viongozi wote, iwe WWI, iwe CGM, iwe kikundi chochote kile ambacho kinakuwa na watu wa kuongoza kama viongozi.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, nitasoma kwa jina la Yesu. Ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto katika ustahivu. Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Wala asiwe mtu aliogoka karibu, asije akalivunja kanisa, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama na mtego wa Ibilisi. Vivyo hivyo mashemasi na wao wastahivu, wenye kauli, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha ya aibu, wakishika siri ya imani katika dhamiri safi. Hawa pia na wajaribiwe kwanza, baadaye waitende kazi ya shemasi, wakiisha kuonekana kuwa hawana hatia. Vivyo hivyo wake zao na wao wastahivu, si wasingiziaji, watu wa kiasi, waaminifu katika mambo yote. Mashemasi na wawe waume wa mke mmoja, wakiwasimamia watoto wao vizuri na nyumba zao. Kwa maana watendao vyema kazi ya shemasi hujipatia daraja nzuri na ujasiri mwingi katika imani iliyo katika Kristo Yesu.
Amen. Akishamweleza hayo sasa ndio anamuhimiza baada ya kuzielewa sifa za watakaosimamia kazi ya Mungu. Ikiwa kanisa la Mungu ni sisi, kama vile anavyosema katika waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2 mstari wa 5, sisi nasi kama mawe yaliyo hai ni hekalu la Mungu. Kwa hiyo sisi tulio hekalu la Mungu tunahitaji kulishwa, tunahitaji kufundishwa, tunahitaji kuongozwa, kama vile ambavyo wazee wa kanisa wa shemasi wanatakiwa kuwa na sifa hizo. Viongozi wote hao watakaoongoza ni watu wanahitaji kulishwa, ni watu wanahitaji kuongozwa, ni watu wanahitaji kuhurumiwa.